Jumapili nyingine bomba ya tarehe 16 mwezi ukiwa ni wa pili mwaka wa 2020. Nikitumai kwamba jioni yako inakuishia ukiwa buheri wa afya. Karibu katika dau letu la Darubini ya Wiki, dau ambalo linakujuza mambo mbalimbali yaliyogonga vichwa vya habari katika kipindi cha wiki moja, tukizingatia kwamba wiki hii ilikuwa na siku maalum ya wapendanao. Nasi kama Jimbo TV tunakupenda, tunakuenzi, tunakuthamini na ndiposa tunakusihi uandamane nasi moja kwa moja katika dau letu la Darubini ya Wiki. Lakini kabla hatujang'oa nanga tupate vidokezo.
Ijue maana ya vipepeo weupe waliozagaa kaunti ya Kwale. Mbunge wa Kinango aitisha pesa zaidi. Mradi wa bwawa la Mwache waumiza wananchi. Timu ya Juventus inatoa tishio kwa wapinzani wake.
Karibu tuandamane pamoja. Jina langu ni Abdul Malik Fumbwe. Wakazi wa Fulugani huko Kinango, kaunti ya Kwale, wameshangazwa na hatua ya usimamizi wa mradi wa bwawa la Mwache ya kuwataka kuwafurusha wakazi hao kutoka kwenye ardhi zao, wakisema kwamba ardhi hizo zitatumiwa kwenye mradi huo. Hata hivyo, wakazi hao wamesusia kuondoka katika ardhi hizo, wakitaja hatua hiyo kama kinyume na sheria, kama anavyotueleza mwanahabari wetu Mwalimu Mwadzivere.
Kulingana na wakazi hao, mradi huo ulioidhinishwa mwaka 2011 ilinuiwa kuchukua sehemu ndogo ya mashamba yao, hivyo basi kushangazwa na hatua ya usimamizi wa mradi huo kuwataka kutoka kwenye mashamba yao.
Lakini pia tulikuwa tumejipanga kwamba wakati tutakapohamishwa sisi wananchi wa Fulugani tutahamia vijiji vyetu vitatu hapa, kijiji cha Kitanga Juu, cha Vunga na Kadzandani, ili na sisi tuweze kunufaika na huu mradi. Lakini tetesi ni kwamba yule engineer Teraitu amebadilisha design za damu na anabadilisha design ya damu bila kuarifu viongozi. Gavana hajui, mheshimiwa hajui, mheshimiwa mbunge hajui, mimi sijui. Amebadilisha tu with impunity, yeye pamoja na watu wa Kenya Water. Kwa hivyo sisi tu kama wananchi wa hapa tunasema hatutakuwa tayari kuhama katika hivyo vijiji.
Wakati huo huo, wakazi hao wamepinga vikali hatua hiyo na kuitaja kama kinyume na sheria, wakisema kwamba iwapo wataondolewa kwenye mashamba yao, basi kamwe hawatofaidika na mradi huo.
Sasa kilio chetu ni kwamba huu mradi ukianza, manufaa yetu kwa huu mradi tutayapata wapi? Kama pengine tutaondoka tuende sehemu mbalimbali, hata hiyo tikiti yenyewe pengine ni 2000 ndio ufike, na mradi uko Fulugani, hayo manufaa tutayapata vipi?
Haya yanajiri huku wakazi wa Fulugani wakitoa wito kwa wasimamizi wa mradi huo kuwatafutia makazi mapya karibu na bwawa hilo ili na wao wapate kufaidika na mradi huo.
Tunataka sehemu ya kwamba tukitolewa huku kwenye hiyo Mwache tuende kule sehemu nyingine tuishi kule, angalau tupate hiyo manufaa ya huu mradi. Lakini sasa ni kwamba twaondoka Fuluga nzima, kule tunakoenda hatujui ni wapi. Je, manufaa tutayapata tukiwa wapi?
Nikiripotia Darubini ya Wiki, ni wenu Mwalimu Mwadzivere.
Na tukiachana na habari hiyo ya Mwalimu Mwadzivere ni kwamba kaunti ya Kwale hapo juzi ilishuhudia vipepeo wengi walioruka kuelekea upande wa kaskazini na kuacha wengi wa wenyeji wa Kwale na maswali ambayo hayakuwa na majibu. Lakini je, ni nini maana ya safari hii ya vipepeo weupe kuruka upande mmoja? Mwanahabari wetu Kimwana Ali alivalia njuga hili kutaka kufumbua fumbo hilo na akaketi na baadhi ya wazee katika kaunti ya Kwale na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Vipepeo hao weupe waliruka kwa pamoja na kuzagaa sehemu kubwa ya Kwale hasa katika kaunti ndogo ya Msambweni na kuwaacha wengi na maswali yaliyokosa majibu. Kulingana na Mzee Muhammad Mwananda, vipepeo hao ilikuwa ishara mbaya ukame unaokodolea macho kaunti ya Kwale na akaitaja safari hiyo ya vipepeo kama tishio kubwa kwa Wakwale.
Wakati popo wakionekana huwa ni majira ya kazi kazi, jua linakuja kali, na hiyo ndio huwa ni dalili kuonyesha kwamba kiangazi kinaingia. Watu wanajitayarisha, wale ambao wako na mashamba, huu ndio wakati wa kuanza kulima, kwa sababu baada ya kutoka kiangazi, basi moja kwa moja wakati ule wa mbeleni huwa ni mvua inaanza.
Ni maneno yaliyokinzana na Mzee Ali Mwangauri aliyesema safari ya vipepeo hao ilikuwa ishara ya mvua inayokadiriwa kunyesha kaunti ya Kwale.
Ishara ilikuwa ni kuonyesha kuwa pia kutokea wingu kama la mvua hivi likapiga katika ardhi, wakipita kama hivi. Si unaona kutoka juzi kidogo kuna ishara ya maji maji ya kunyesha mvua kidogo kidogo.
Vipepeo hao waliruka upande mmoja, wanaaminiwa kuwa watarudi msimu ujao baada ya mvua hiyo, ila wakiwa na taswira nyingine.
Ni wadogo wadogo, unawaona ni weupe, lakini wakati wa kurudi watarudi, watakuwa ni wakubwa na kile design ya rangi utaipata.
Nikiripotia Darubini ya Wiki, ni mimi Kimwana Ali.
Naam, tukiendelea mbele ni kwamba mbunge wa Kinango Benjamin Dalu tayari ameomba kuongezwa kwa mfuko wa pesa wa eneo bunge lake la Kinango, akikiri kwamba pesa anayowekewa kwa sasa haiwezi kutosheleza maslahi ya jamii, akitaja kama njia mojawapo ya kupigana na ukame katika eneo bunge lake. Mwanahabari wetu Mariam Rachuo ametuandalia taarifa ifuatayo.
Akiongea wakati wa ufunguzi wa madarasa matatu ya shule ya msingi ya Tumaini huko Kinango, Dalu amesema kuwa eneo bunge lake ni eneo bunge kubwa, hivyo basi pesa inayowekezwa katika eneo bunge hilo hazitoshelezi kabisa maslahi ya jamii.
Hii pesa ni kidogo na kila eneo bunge liko na matakwa yake tofauti tofauti. Kinango ni kubwa, imekuwa haijapata maendeleo kwa miaka mingi, na ile pesa ambayo iko kwa sasa tungefurahi sana kama ingeongezwa na ikaweza kusaidia wananchi wa Kinango.
Vilevile Dalu ameulaumu mfumo wa ugawaji sawa wa fedha katika maeneo bunge nchini, akiutaja mfumo huo kuwa umelemaza baadhi ya maeneo bunge yanayohitaji kiasi kikubwa cha fedha.
Mfumo ambao uliletwa ya kuwa kila eneo bunge lipate pesa sawa, hakuna haki ambayo ilitendeka kwa hapo, kwa sababu maeneo bunge mengine mashule yao yamejengwa yako sawa sawa, lakini bado wanapata pesa sawa sawa na maeneo bunge kama Kinango, ambapo hapo kidogo unaona maeneo bunge mengine yanabaki nyuma kuliko yale mengine ambayo tayari yako mbele.
Eneo bunge la Kinango limeonekana kuwa nyuma kimaendeleo, na mbunge huyo amejitetea vilivyo akisema kuwa pesa zinazowekwa kwenye hazina yake ni kidogo sana, hivyo basi kutoweza kushughulikia masuala yote ya jamii.
Milioni 110 haiwezi ikasaidia eneo bunge zima la Kinango. Kama hapo hapo utoe pesa ya basari milioni zaidi ya 30, utoe pesa ya security, utoe pesa ya environment, utoe pesa ya sports, ile pesa na pesa ya administration, ile pesa inabaki kwa upande wa development ni kidogo sana, ni chache, haiwezi ikatosheleza kuhakikisha kwamba unaleta mabadiliko katika maeneo bunge.
Nikiripotia Darubini ya Wiki, jina langu ni Mariam Rachuo.
Naam, tukivuka upande wa spoti ni kwamba timu ya mpira wa kandanda ya Juventus inayojulikana kwa jina maarufu kama Wakali Wao imetoa tishio kwa timu nyingine za kaunti ya Kwale ikisema kwamba itazidi kunoa makali yao ili kuona kwamba inakuwa timu bora katika kaunti ya Kwale na hata pwani kwa ujumla. Mwanahabari wetu Bibi Ntebe alitembelea timu hiyo na kuona moto huo kama anavyotuarifu.
Hata baada ya kuondokewa na mkufunzi wao, timu ya Juventus imejizatiti na kuwa moto wa kuotea mbali kwenye ligi zote ambazo imewahi kushiriki na sasa inapania kucheza ligi kuu za nchini.
Focus yetu kubwa ni kuwa ikuwe registered na FKF, na hiyo ni timu ambayo inaweza toka zaidi kuonekana. Kwa mfano kama in our area tuko na only SSS Adam imetoka, na sisi pia mbeleni tunaomba pia tukipata ufadhili tuwe tunaweza toka zaidi.
Kulingana na kinara wa timu hiyo Nasibu Mwagololi, vijana wengi wamejitokeza kuikumbatia timu hiyo ya kucheza mpira, hivyo kuchangia vijana hao kutoketi kwenye maskani kiholela au hata kujiunga na makundi haramu.
Katika mchezo wa football ndo mchezo ambao unaleta vijana karibu na unafanyisha vijana hawawi na mambo ya makundi makundi, kujiunga na mambo ya mihadarati nini. So hiyo ndio ni kitu ambao wanafurahia vijana hapa sana, wengi wao ni watu wanapenda mchezo wa football. So tunashukuru kwa hilo, na tungependa pia tukipata wafadhili zaidi, kama watatufadhili na hiyo ground yetu, Na vifaa vya mipira, vijana watajumuika sana kwa mazoezi na watu jiunga katika kwa hayo makundi yenye ambayo yanaleta uhalifu.
Wachezaji hao sasa wametoa onyo kali kwa wapinzani wao kuwa watajizatiti zaidi mwaka huu na kuona malengo yao kama timu wanatimia, wakiwahusia wasiojiweza kujiunga nao.
So, sisi tunajiona kama Kwale County hakuna timu ambayo inaweza tufunga ama inaweza tufanya chochote kuhusiana na mpira, maana zoezi tunalo na tunajiamini. If you can't beat us, wanafaa tu watu join, watunge mkono, wapia tupongeze kwa ile juhudi ambayo tunaifanya na wanaiona.
Nikiripotia Darubini ya Wiki ni mimi Bibi Ntebe.
Na mpenzi mtazamaji wa Jimbo TV, nikiri kwamba dau la darubini ya wiki limefika ukingoni. Sina cha kuongeza bali ni kukutakia usiku mwanana. Nimekuwa wako Abdul Malik Fumbwe, tukutane wiki ijayo.
Jimbo TV. Stay updated.